Kuwa ana uwepo. Ni ile tu saa zingine dunia inaweza kukudismiss na dunia isikupe hata chance ya kupumua, ukitoa kichwa wanarudisha ndani. But mimi the way ninajijua, Catherine Nahabi Omanyo, ile wameniita Honorable Me. By the way, mimi siitwi McNaughton, Humes, Donalds, whatever. Naitwa Nahabi wa Omanyo. So mtu akianza kufikiria sijui kizungu hapo, they should know people. Sina stress. Niko tu sawa na hiyo Honorable Me and I am me.
You are who you are.
Yes. So niko na capability kuu. Unajua hata ndio baba pia aniweke pale kukuwa deputy, kuna potential in me yenye aliona. Na hiyo potential kuu ni kukuwa loyal. Na hii kazi nikipewa niwe naibu, inahitaji haswa kama katibu mkuu uwe msemaji wa chama. Hata ukiwa na opinion yako ile ina ban personal narratives, hizo zinabaki kwa kifua. Like, unasema tu position ya chama, period. Na kabla baba hajakufa alikuwa ameanza kitu fulani, we have unfinished business. Alikuwa ameanza kuzungumza na Rais Ruto na alikuwa ameelekeza vitu ambavyo vilitakana kufanywa kwanza, ndio tuone hapo mbele tutasikizana zaidi vipi. Na hivyo vitu viko katika 10 point agenda. So sisi kuendelea kuzungumza na Rais Ruto au na serikali haimaanishi jinsi watu wameiweka. Ilikuwa kumalizisha ile mwendo baba alianza. Na baba haezi kufa na ametupatia taji, ametupa mamlaka ya kufanya mambo Wakenya wote ambao walidhulumiwa wapate haki yao, na tuache. So hata kama unasema unalinda mwananchi, mwananchi amedhulumiwa. Baba alisema tujaribu kabisa 10 point agenda, we tick boxes. One, compensation ya waliodhulumiwa. Unajua kuanzia 2007 kuna watu walikuwa displaced Kenya na hawajawahi pata usawa au kupata compensation mpaka leo. Alafu pia maandamano, kuna watu mpaka walijeruhiwa, wengine wakakufa. Ndio, hatuwezi lipa kifo na hatuwezi lipa scars. But it's just good to say, Kenyans, my fellow Kenyans, we are sorry. Na somehow maybe a lot of force ilitumika na tukajipata mahali tuko. But tunasema pole namna hii. Unaona? So huwezi sema wewe unapenda wananchi sana na tena wewe ndio kizuizi cha wananchi wenyewe kupata haki yao. Ya pili ni usawa. Hapa sahi nikitoka hapa Nairobi nikienda Turkana, niende Wajir, nirudi Busia, nikuje Kakamega, nipate Mkenya wa Turkana na huyu wa Busia, kuna vitu fulani wako sawa. Si ati ukienda Turkana unajiuliza bado niko Kenya kweli? Sasa baba alikuwa na hayo maono. Elimu iwe sawa kwa kila mtu. Mtoto wa tajiri, mtoto wa maskini, akienda shule usijue tofauti. Baba alikuwa na maono mazuri sana. Sasa sisi wenye tumebaki nyuma na tulikuwa pia karibu na baba, tutaona vitu vizuri vizuri kama hivyo. Alafu tuseme tu sasa vile baba amekufa, wacha tuanzishe vile sisi tunataka, na tuanze kukataa mambo yenye itasaidia mwananchi kweli? So ndio kwa sababu tunasema negotiation. Tumempa mamlaka party leader wetu Oburu Oginga, ambaye tena kwa bahati mbaya mimi nilipokuwa ninakuzwa na mama yangu mjane, niliambiwa heshimu wazee. Watu wananyosha kidole wanasema ni mzee, ni nini. Unajua pia Biblia inatuwarn kwa Proverbs. I think ni 18:21, kwamba ulimi huu una nguvu zingine tu za maajabu. Ukisema hautaki uzee, hautafika uzee. Utakufa prematurely. So mimi ninaheshimu kabisa party leader wangu Oburu Oginga. Akisema sasa ni hivi, ni hivyo tu. Akisema tutulie, tutatulia tu. Akisema tuendelee na negotiations jinsi amesema, sisi ni nani kukataa? Tutaendelea. Na ujue, Oburu ndiye alikuwa sana anampa mawaidha ndugu yake aliyeaga, Raila.
Raila.
Kwa hivyo sasa kama advisor, sasa saa hii ndio yuko pale. Sisi tutaanza kushuku kweli?
Tuwezi nyosha kidole.
Na sasa labda utatumia aje?